Kaka wa marehemu Isaac Gamba. Mzee, heshima yako.
Asante sana, habari yako?
Salama, anazungumza na nani?
Nazungumza na Julius Muyenjwa Gamba ambaye ni kaka mkubwa marehemu.
Sawa sawa, tumepata taarifa tarehe 18 Oktoba, lakini tarehe 29 ndio mwili unawasili. Imechukua muda mrefu sana, takriban siku 10 hivi. Pengine sababu hasa iliyopelekea kukaa kwa muda nini?
Yeah, unajua Isaac amefariki tu ghafla, kwa hiyo ilibidi serikali ya Ujerumani ifanye uchunguzi wa kidaktari ili kuweza kutambua ni sababu gani imepelekea kifo chake, na imechukua kama muda wa wiki moja kutoa maamuzi au kutoa taarifa ya kidaktari, na imechelewesha mwili wake hadi leo.
Sasa baada ya kutoa mwili, pengine kama kaka wa familia na ndugu wa Isaac Gamba, utaratibu utakaofuata baada ya kuchukua mwili nini ambacho kitafuata?
Ya, tunauchukua mwili mpaka Lugalo Hospital kwa ajili ya kuhifadhi hadi kesho Jumatatu kwa ajili ya kuagwa hapa Dar es Salaam na marafiki zake, na baada hapo tutarudisha tena mwili hapa airport kwa ajili ya kusafirisha hadi Mwanza airport na hatimaye kusafirishwa nyumbani Bunda kwa mazishi.
Tumesikia kwamba ataagwa katika viwanja vya Lugalo, halafu ataenda kuagwa tena Mwanza.
Ya. Ndio, ni kweli ataagwa hapa Lugalo na pia Mwanza ameomba wamwage pale marafiki zake na aliofanya nao kazi katika radio ya Free.
Na pengine mmeshapanga eneo ambalo mtaaga pale eneo Mwanza.
Ya, ni katika ofisi za Sahara Media.
Tumzungumzie Isaac katika upande wa familia, ukiwa kama kaka, pengine Isaac ameacha mke, ameacha mtoto ama nini ambacho?
Na hapana, Isaac hakuwahi kuoa na hakuwahi kuwa na mtoto ambaye kama familia tunamtambua. Ya, lakini kama alikuwepo basi, lakini sisi hajawahi kututambulisha wala hajawahi kutuambia kwamba ana mke. Na hivyo hana mtoto wala hana mke.
Mfumo wa Isaac katika maisha yake kwa ujumla ulikuwaje ukianzia hapa nyumbani?
Ya, Isaac tangu amekuwa na nilivyomuona akikua, alikuwa anapenda kukusanya vipande vya gazeti ya, na anavikusanya, na hii inaonyesha kwamba tangu akiwa mtoto alikuwa anapenda hii kazi ya media, na ndio sababu hata baada ya kumaliza masomo yake alichagua hii career ya media, na mpaka sasa amekuwa akifanya vizuri. Ya, na hata waliowahi kufanya naye kazi wanahakikisha kitu hicho. Ya, lakini basi ameacha pengo kubwa kwa familia. Alikuwa ni kiungo cha familia, si kwa sababu ya msaada wa pesa, lakini basi alikuwa anatuunganisha, na kwa sababu alikuwa na msimamo. Ya, alikuwa ni mwazi, ukimkosea anakuambia, lakini basi aliweza kutuunganisha kwa sababu ya umahiri wake wa kuongea na kushawishi.
Kuhusu wazazi Isaac, wazazi wa Isaac bado wapo hai wote?
Ya, mama yuko hai, lakini baba ameshafariki, ametangulia. Ya, lakini mama ameguswa sana na msiba huu kwa sababu alikuwa kipenzi chake, si kwa sababu alikuwa anamsaidia, lakini walikuwa karibu sana na mama. Na hivi sasa hata huko nyumbani hali yake si nzuri, amehuzunika sana na ya, kwa kweli ameguswa sana.
Pole sana.
Asante sana, asante.
Mtazamaji wa Global TV Online, huyo ni kaka mkubwa wa marehemu Isaac Gamba ambaye umetoka kumsikiliza hapo akitupa ratiba. Kama ambavyo umemsikia ni kwamba hapa Dar es Salaam mwili utaagwa pale katika viwanja vya hospitali ya Lugalo majira saa 2, lakini baada ya hapo utarejeshwa hapa airport kwa ajili ya kusafirishwa kupelekwa Mwanza. Utakapofika Mwanza utapewa pia heshima za mwisho katika moja ya ofisi ambayo aliwahi kuifanyia kazi pale Mwanza, Sahara Media Group, na kisha utapelekwa Bunda kwa ajili ya mazishi. Hii ni Global TV Online, tuko hapa kwa ajili ya kuletea kile ambacho kinatokea.